Ninakusalimia kwa jina la Yesu. Hongera kwa kufika nyumbani mwa Bwana siku ya leo, siku ya kuliitia jina lake, siku ya kumwabudu, siku ya kumtolea matoleo, siku iliyo nzuri. Haleluya. Jina langu kama ambavyo nimekwisha kujitambulisha, naitwa Christopher Ogesa, ndiyo majina ambayo wazazi wangu walinipa. Haleluya. Nikuombe tege sikio lako tuweze kushirikiana mimi na wewe katika kulisikia neno la Mungu, sababu hata mimi pia nalisikia hata kama nalihubiri kwako. Amen. Na hivyo tutakuwa na muda mzuri, pamoja na kwamba utakuwa ni muda mfupi, lakini utakuwa ni muda mzuri sana. Tatumia nusu saa tu ya kuhubiri na nusu saa ya kuomba. Na hivyo usiwe na wasiwasi kwamba pengine nitakuwa ni mtu mwenye maneno mengi. Hapana, nitakuwa ni mtu mwenye maneno machache lakini yenye kufaa sana. Haleluya. Kwa hiyo nitaomba watu wa vyombo, nusu saa ikifika, basi jua ukurasa mpya tena utakuwa umefunguliwa ambao ni wa kuomba. Tutakuwa na maombi kwa nusu saa. Kwa hiyo unao lisali moja kwa ajili ya kuona uzuri wa Mungu mahala hapa tena. Haleluya. Niombe ndugu yangu Eric pale unisomee waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Itakuwa na andiko moja tu hilo katika ujumbe wetu.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4, maandiko anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Rudia tena.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu,
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu,
huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda
na huku ndiko kushinda
kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
kuushindako ulimwengu, Hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninao ujumbe unaosema tunao ushindi wa vitu vyetu. Tunao ushindi wa vitu vyetu. Ndio ujumbe ambao pende kushirikiana wewe kusikia na kuweka ndani ya moyo wako. Tunao ushindi wa vitu vyetu. Yohana anaelezea juu ya vitu kwamba vinaweza vikazaliwa na Mungu. Nimejaribu kufuatilia sana, nimefanya cross reference kwenye lugha mbalimbali, nimeona ni hakika hajaongelea mtu, ameongelea vitu. Vitu vinaweza kuzaliwa na Mungu. Na hapa anaandika kwa maana kila kitu, kila kitu. Nyumba ni kitu au sio kitu? Ni kitu, si ndio? Gari ni kitu au sio kitu? Anasema kila kitu kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akanionyesha kwamba tuna ushindi juu ya vitu vyetu, kwa maana vitu vyetu sisi vyatoka kwa Mungu. Vitu vyetu sisi twavipata kwa Bwana. Vitu vyetu sisi, iwe ni nyumba, iwe ni gari, iwe ni kazi, iwe ni chochote kile katika uso wa nchi, hivi vyatoka kwa Mungu, hivi vyazaliwa kwa Mungu. Haleluya. Na kwa sababu hiyo vitu hivi vinao uwezo wa kuushinda ulimwengu. Ulimwengu, Yesu alisema ulimwengu, Yesu alikuwa anafanya maombi yake kwa babaye. Akawa anaomba kwa ajili ya wale mitume, anawaombea. Anasema hao ulionipa nimewalinda kwa jina lako. Jina lako ulionipa nimewapa. Anaendelea kuomba, anasema duniani, ulimwenguni kuna dhiki. Kumbe ulimwengu una dhiki. Kumbe ulimwengu una kitu ambacho sio kizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawa anaomba hayo maombi kwamba hapa ulimwenguni, katika ulimwengu kuna dhiki. Na yeye akasema, mimi siombi uwatoe Baba, mimi sijaomba maombi, siombi uwatoe, bali uwalinde na Yule muovu. Akasema yuaja yule mkuu wa ulimwengu ambaye kwangu, kwake Yesu hana chochote. Kwa hiyo katika ulimwengu kuna dhiki. Haleluya. Katika ulimwengu tunaoishi, maandiko yanasema, Kiingereza nakipenda sana anapoongelea masuala ya kunyakuliwa. Kiingereza anasema for the Lord himself shall come with a shout. Bwana mwenyewe atakuja na mwaliko. Sasa Kiingereza na Kiswahili kidogo naona Kiingereza kina msisitizo kwamba for the Lord himself shall come with a shout, kwamba ipo siku, na hiyo siku inakuja, Bwana mwenyewe atashuka na mwaliko mkuu kuwachukua walio wake. Kwa hiyo hapa ulimwenguni it is just a passing way, ni sehemu ambayo tunapita, ni sehemu ambayo kuna dhiki ya kila namna. Chochote kile unachopewa au unachokipata katika ulimwengu huu kinakutana na resistance, kinakutana na upinzani, kinakutana na opposition. Leo hii ukipata chochote, jua ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna upinzani. Unapopata kazi, jua ya kwamba kuna upinzani. Ukipata familia, jua ya kwamba kuna upinzani. Lakini ashukuriwe Mungu, anasema kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi hii wana wa Mungu, nataka nikwambie kitu kimoja. Tunao ushindi juu ya vitu vyetu. Upo ushindi juu ya familia yako. Upo ushindi juu ya ubinti wako. Upo ushindi juu ya biashara yako. Unavyoona vitu watu wanaanzisha vinaanguka, havianguki hivi hivi. Ni kwa sababu kuna nguvu ya kuangusha. Ni kwa sababu kuna nguvu ya kupromosha. Ni kwa sababu kuna nguvu ya kuhakikisha kwamba hiki kitu hakistawi. Chochote kile hiki kilichotoka kwake cha ushinda ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu una resistance. Unaanzisha ka biashara kako, mara mbona sipandi, mara sipandi, kuna opposition. Ni mtu mmoja tu ambaye anaweza akasema, nina ile roho ya imani. Roho ya imani inayoniambia kwamba chochote kile ambacho Bwana amenipa, kila kitu ambacho Bwana amenipa kinaushinda ulimwengu. Ni mtu mmoja aliyevaa roho ya imani ya kusema ya kwamba mimi hiki nilichopewa huushinda ulimwengu. Ni mtu mmoja aliyesimama katika uso wa nchi, katika mitaa ya Kashara, katika mitaa ya Roma, anayeweza kutangaza hiki nilichokianzisha cha ushinda ulimwengu. Hakuna chochote ambacho kinaweza kupromosha hiki nilichokianzisha. Haleluya. Anasema hiyo imani yetu. Neno la msingi sana hilo. Very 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 crucial. Yaani neno la msingi, hiyo imani yetu. Unatafakari kwamba kwa nini ameandika chochote, kila kitu kilichozaliwa na Mungu cha ushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Halafu anamalizia hiyo imani yetu. Kwa maana hiyo kwamba hapa kuna imani ya kushinda, hapa kuna imani ya kushindana, hapa kuna imani ya kuhakikisha kwamba hicho ulichopewa na Mungu kinasimama katika jina la Yesu. Haleluya. Mwana wa Mungu, asubuhi ya leo mimi nina habari njema. Chochote kile, kila kitu ulicho nacho, ni wewe tu kusimama katika roho ya imani. Ni wewe tu kujawa lugha na usemi wa imani ya kutangaza ya kwamba hiki Mungu ulichonipa chatoka kwako. Na maandiko anasema Mungu kwamba ulichokizaa wewe cha ushinda ulimwengu. Kazi yangu hii inaushinda ulimwengu, ndoa yangu hii inaushinda ulimwengu, familia yangu hii itaushinda ulimwengu. Kila chochote ambacho Mungu amenipa kitaushinda ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi kati ya vitu ambavyo nasema, yaani nikishajua kwamba hiki Mungu amenipa, even if amevunja protocol. Unajua Mungu ni Mungu. Mungu anaweza kuvunja protocol za kidunia kabisa. Yaani Mungu duniani kuna protocol. There is a lot of protocol. Yaani kuna protocol nyingi. Ukitoka tu barabarani hapa na gari kuna protocol, keep left. Yaani dunia hii ina protocol. Ukiingia tu hapo barabarani na gari yako, protocol ya kwanza nakwambia tembelea kushoto. Lakini nakwambia mwana wa Mungu, Mungu anaweza kuvunja protocol. Mungu ni Mungu. Mungu anaweza kukuposition mahali ambako hustahili. Mungu anaweza kukustahilisha mahali ambako hustahili kabisa. Nakwambia nimeyaona hayo katika maisha yangu. Haleluya. Mungu ni, yani Mungu hazuiliwi, hana limitation na protocol za kidunia.
Dunia ina protokoli za kutosha. Haleluya. Huyu Mungu akizaa jambo jipya katika maisha yako, akizaa kitu jipya katika maisha yako, akizaa ukurasa mpya katika maisha yako, maandiko yanasema kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Uwe na uhakika ya kwamba, uwe na imani ya kwamba hiki ambacho Mungu amenipa kitashinda zaidi ya kushinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nichotaka kuambia kwamba protocol ziko nyingi sana. Kuna mahali unaweza ukafika kabisa kwamba hapa mimi nimekaaje? Mbona mimi hapa sistahili? Lakini Mungu ana sehemu hiyo kwa sababu yeye ameamua uwe pale. Lakini Mungu anaamua akuweke pale kwa sababu yeye mwenyewe, kwa sababu zake ambazo hazichunguziki, anasema acha huyo aende, acha huyo avuke, acha huyo ainuliwe. Hilo ni jambo analolizaa katika maisha yako. Acha huyo amiliki gari, acha huyo amiliki familia. Hata kama wako wamesema ya kwamba wewe hutaolewa, lakini Mungu akizaa jambo jipya katika maisha yako, hakika nakwambia wewe utaolewa. Hata kama amesema kwamba wewe utajenga katika mji huu, Mungu akisema utajenga katika mji huu utajenga. Hata kama amesema kwamba huyu atakuwa mtu mkuu katika nchi hii, Mungu angazia wewe utakuwa mtu mkuu. Nimemwona Mungu na mkono wake anaweza kumfanya mtu mkuu hata kama astahili kuwa mkuu. Nimemwona Mungu na mkono wake anaweza kumpandisha mtu hata kama astahili kupandishwa. Haleluya. Mungu akizaa jambo kwako, labda uzimishe roho ya imani, labda uzimishe roho ya imani, lakini hiyo imani yetu, ile imani ndani yako ya kwamba Mungu amenipa hiki, hiki ni cha Mungu, hiki hakitadondoka, nakataa kudondoka hiki kitu. Mungu ameniposition. Mungu sio Mungu wa bahati mbaya. Mungu ni wa hakika na kweli. Mungu ni yeye yule jana na leo, hajawahi kubadilika, hajawahi kugeuka. Yeye amenipa mahali hapa, mimi nitakaa mahali hapa. Aliyezaa hili ndiye atakayelikuza, maana yeye azaaye ndiye akuzaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile akili aliyopandiwa mtoto wako, hiyo itashinda zaidi ya kushinda. Useme kwamba unajua alipoanza form 1 ikafika form ngapi, hakuna. Lazima roho ya imani, hiyo imani yako, hiyo roho, sijui labda mimi sijui labda kama nimerukwa akili, nimerukwa kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Nilikuwa nasoma huu mwaka kati ya andiko ambalo limenipa nguvu. I can say I can be anything, anything I can be on the earth. Chochote kile Mungu akinipa naweza kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilikuwa natafakari, ukitaka ufurahie Biblia uwe na uwianisho wa maneno, uwe na uwianisho. Nilikuwa natafakari jinsi ambavyo Bwana Yesu alikuwa anapokea utukufu kule mbinguni. Anasema nani anayestahili? Yaani ni Ufunuo nafikiri 5:11 au 10 ngapi? Wakaangalia hayupo awezaye kufungua ile mihuri. Lakini ukiendelea kusoma Bwana Yesu wanaimba wale kwamba wewe mwana kondoo uliyechinjwa wastahili kupewa. Kupewa nini? Kupewa utajiri. Kupokea nini? Utajiri. Kupokea nini? Hekima, heshima, utukufu. Nikakaa nikatafakari. Ni kweli Mungu huyu Yesu hakuwa na utajiri tangu zamani? Hamna, alikuwa nao tangu zamani. Yesu maandiko yanasema kwa yeye vyote viliumbwa, hakuna chochote kilichofanyika pasipo yeye. Vyote unavyoviona vyote kwa yeye viliumbwa. Sasa kwa nini tena anapokea? Ina maana alivipoteza. Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu, kama ambavyo Yesu hakufa kwa ajili yake, kama ambavyo Yesu hakuteswa kwa ajili yake, maandiko yako very clear. Yesu hakufa kwa ajili yake, alikufa kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yako. Vivyo hivyo vile ambavyo alikuwa anavipokea, alikuwa havipokei kwa ajili yake, alikuwa anavipokea kwa ajili ya wana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu mwenye vyote, hawezi na akapewa. Ni Mungu mwenye vyote. Ule ulikuwa ni uwakilishi kule mbinguni kwamba amwaminie huyu alivyovipokea hivi. Yaani sawa na kusema kwamba sisi kula hatuwezi kupanda, lakini yupo aliyepanda kula, aliyeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Amepokea utajiri wangu, kwa niaba yangu. Sijui niseme tumemkaribisha, hapana. Yaani kwa ajili yetu kula amechukua vya kwetu. Kwa hiyo ni mimi kutambua ndani yake kwamba mimi kudharauliwa hapana, kwa sababu wewe una heshima Yesu. Mimi kuishi maskini hapana, kwa maana wewe Yesu una utajiri. Mimi kuishi maisha ambayo hayana utaratibu hakuna, kwa sababu wewe una uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu, jambo lolote lililozaliwa na Mungu katika maisha yetu, jambo Lolote ambalo Mungu ametuwekea katika mji huu kustawi na kukua juu yake, hilo linatoka kwa Bwana, nalo linashinda zaidi ya kushinda, halitaondoka, halitaanguka. Yaani lazima ujae roho ya imani, lazima ujae lugha na usemi wa imani ya kwamba Bwana, umezaa jambo hili katika maisha yangu. Mungu umenipa familia, familia yangu haitaanguka. Ambayo inayokushuhudia ndani yako, ambayo unayoitangaza ndani yako kwamba hiki ambacho Mungu amenipa hiki kinashinda zaidi ya kushinda, hakitaanguka kamwe. Hiki ambacho Mungu amenipa katika maisha yangu, hiki ni cha Bwana, hiki hakitashindwa kamwe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Humu barabarani tunapopita, nikufikirishe kidogo. Humu barabarani tunapopita, si unaona biashara zimefunguliwa, milango imefunguliwa, biashara. Nyuma ya zile biashara kuna imani. There is the face behind that business. Kuna biashara nyuma ya zile, kuna imani nyuma ya zile biashara. Ipo imani. Jaribu kuchunguza, kila mtu anayefungua biashara yake ana imani yake, ana imani yake. I don't ignore, yani ignore kila kitu. Ndio maana wenye imani ndio wanaotawala hata mji. Wenye imani yake aliyosimama anatambua kwamba hiki ni cha kwangu, anatumia nguvu zake huko anajua. Lakini sisi tuna yule aliyeviumba vyote, tuna yule kwa yeye vyote vimeumbwa, tuna yule ambaye yeye katika yeye vyote vilifanyika. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lazima usimame na hiyo roho ya imani. Paulo anaandika, kwa maana tulipokea roho ile ile ya imani, nasi tuamini. Na kwa kuwa imeandikwa tukiwa tuamini nasi twanena. Lazima ukae katika usemi na lugha siku zote juu ya kile unachokiamini. Mimi nakiamini mwana wa Mungu, nakiamini hata ukiniamsha usiku kwamba kila ambacho Mungu amenipa hiki chashinda kushindako ulimwengu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninakusihi, ninakuomba kwa jina la Yesu, chochote kile ambacho unajua kabisa hiki Bwana amenipa, umekiacha wewe mwenyewe kimeanguka. Na uzuri Bwana, si niseme ni uzuri, yani the power of the God is proactive if you are not active. Yani uwezo wa Bwana ndani yako umo kabisa, ila hautendi kazi kama wewe hutaki utende kazi. Yaani ndani yako uliyeamini upo uwezo wa Bwana, ipo nguvu ya Bwana. Ni sawa na nyumba iliyowekewa umeme lakini hakuna barubu. Sasa changamoto ni nini? Wewe sijaweka barubu, nyumba ina umeme, yani iko full wired, ina umeme kila kitu. Sijui kailaumu TANESCO. Unajua bwana, TANESCO hii bwana hakuna kabisa yani, kwa sababu naona yani hakuna humu umeme, wakati wewe mwenyewe huja switch on, hujaweka barubu. Vivyo hivyo nguvu ya Mungu iko ndani yetu. Ni sisi kuiactivate, ni sisi kuiamsha. Nguvu ya Mungu inaamshwaje wana wa Mungu? Nguvu ya Mungu inaamshwa kwa namna hii. Unaamuka, unatamka kwa jina la Yesu, vile ambavyo Mungu amenipa katika maisha yangu havitadondoka, vile ambavyo Mungu amenibarikia katika mji huu havitaanguka, vile amenipa katika maisha yangu havitaharibika. Sitaharibikiwa na chochote, sitaharibikiwa na familia. Familia yangu itastawi, familia yangu itakuwa, watoto wangu watastawi, vile ambavyo Mungu amekupa vitastawi. Haleluya! Nguvu ya Mungu ipo, ila ni sisi kuactivate. Inaactivatiwa kwa namna gani? Una activate hata kwa njia ya kuimba. Watu walikuwa wanamwimbia Mungu, Mungu anajidhihirisha. Wanafunzi, usikubali. Unajua mimi bwana ukoo wetu haturuhusiwi kusoma. Wewe nani alikwambia hivyo? Wewe umeokolewa, umeingia ndani ya ufalme wa Mungu, una kitu cha thamani ndani yako. Unaye Yesu Kristo anayewapa watu wake wampendao. Unaye Yesu Kristo anayeweza kuhuisha utu wako. Wewe kaa useme ya kwamba nimepenya mimi peke yangu katika, kwa hakika lazima niwe mtu mkubwa. Haleluya. Sinaomba mic nyingine, naona imenika. Mimi kwanza kwenye historia yetu, kwenye ukoo, unaanza kulifaa ukoo, unasahau ya kwamba hata Yesu ana ukoo. Ukoo wa Yesu si upo? Chana hayo mambo. Wewe kaa, wewe tafakari. Ndani ya Yesu wakati tunapewa akili nyingine. Wewe kaa useme kwamba Mungu nakushukuru, umenipa akili nyingine katika familia yetu. Umenipa akili nyingine. Mimi sitakuwa kama wengine. Mimi sitakuwa sawasawa na wengine katika ukoo wetu. Katika jina la Yesu Kristo, hii hii akili naenda kujitofautisha na watu wa familia yetu. Hii hii akili Mungu, maana umesema ulichokizaa wewe Hakishindwi. Haleluya. Kila kitu, kila kitu, kila kitu. Je, una chochote? Una chochote mwana wa Mungu? Una chochote katika maisha yako unaona kinashindwa? Nataka nikuulize jambo moja. Una chochote katika maisha yako unaona kinafeli? Maandiko yananiambia chochote kile, kila kitu ambacho Mungu amekizaa. Unajua, unawezekana linakuchanganya neno kuzaliwa. Kuzaliwa ni kutoka ndani ya, yaani kile kitu ambacho Mungu amekitoa kwa ajili yako, amekupa, chukua. Fulani bin fulani, hey, chukua ukuu hapo. Fulani bin fulani, chukua biashara hii hapo. Kila ambacho Mungu amekupa. Una kila chochote ambacho Mungu amekupa unakiona kinazama, unakiona kinaanguka. Leo hii simama kwa imani, inuka kwa imani. Maandiko yanasema hiyo imani yetu, hiyo imani gani? Ya kushinda zaidi kushindako ulimwengu, ya kushinda. Kushinda ni kushindwa ni nini? Kushindwa ni, kuna tafsiri nyingi za kushindwa. Mwingine anasema Bwana nimeshindwa. Kwa nini? Nimeishiwa. Huyo ameshindwa. Bwana nimeshindwa. Kwa nini? Nimekataliwa. Umeenda kwenye interview, nimeshindwa Bwana. Umeshindwa kwa sababu gani? Nimekataliwa, ndio hivyo. Usikubali, usikubali. Karama ambayo Mungu amepanda ndani yako, hiko ni kitu ulichopewa na Mungu. Ule ujuzi na maarifa uliopewa ndani yako, hiko ni kitu ambacho Mungu amezaa katika maisha yako. Lazima usimame useme, hiki kitu ambacho Mungu amenipa, hiki kitashinda zaidi ya kushinda. Vikishindanishwa vipawa, cha kwangu lazima kiinuke. Yakishindanishwa maarifa, ya kwangu lazima yawe juu. Yakishindanishwa ujuzi wa kila namna, ya kwangu lazima yawe. Biashara zikishindanishwa, katikati ya biashara nyingi katika mji huu, zikishindanishwa biashara, biashara ya kwangu lazima ionekane iko bora. Haleluya. Maana kila kitu, kila au mimi andiko nimesikia vibaya. Ni nini? Kina nini? Au ni baadhi? Yaani kila kitu ambacho kimezaliwa na Mungu. Kuzaliwa, nimekwambia simple meaning, kilichozaliwa, kila ambacho Mungu amekupa. Haleluya. Tuko makazini, kuna hasa za serikali. Lakini private ndio zaidi. Yaani kazi, ajira yako au CV yako haikusaidii kama huna extra things. Yaani unaweza ukasoma mpaka ukafika si masters ya ngapi, kama huna kitu cha tofauti, kama Mungu hajakupandia kitu cha tofauti ndani ya moyo wako, huwezi kujitofautisha na watu wengi. Kwa sababu unajua nini? Danieli alionekana ni mtu mwenye roho bora. Lazima kuna kitu cha tofauti katika maisha ya kila siku. Nakwambia hivi, hata katika biashara yako, katikati ya watu wanaouza wengi, wewe una kitu cha tofauti. Haleluya. Hicho kitu cha tofauti kimetoka kwa Bwana, nacho chashinda ulimwengu, chashinda kila aina ya vizuizi, chashinda kila aina ya vizingiti, chashinda kila aina ya ukuta. Ukuta ukiinuka, wewe cha kwako kinashinda katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na niliposoma hili andiko, mimi hapa nafurahia sana. Nafurahia sana. Nafurahia, nasema Mungu, hicho umenipa sawa, okay. Narudi kwenye msingi wako. Umesema kila kitu kilichozaliwa na wewe hushinda ulimwengu. Ninaona kuna upinzani, ninaona kuna vita. Leo hii Bwana, katika jina la Yesu, neno lako lisibitike, neno lako lionekane, neno lako Mungu lijifunue. Unaona mambo yanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako unasema, nimwachie Bwana, hakuna. Unasimama unasema hii ndoa yatoka kwa Bwana, hii ndoa yatoka kwa Mungu, hii ndoa imezaliwa na Bwana, na hii ndio imani yangu, hii ndoa haitakufa, hii ndoa haitakufa. Kwa jina la Yesu Kristo. Itakuwa ni ndoa ya mfano, itakuwa ni ndoa ya kurejelewa na watu, itakuwa ni ndoa ya kuangaliwa na watu. Watu watasema wabarikiwe watu wale ambao familia yao iko imara. Watu, yani unaanza kutamka, unaanza kutamka ile roho ya imani, unaanza kuishi nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kitu ulichopewa na Bwana, usikubali kishindikane. Yaani Yesu amekishindia msalabani. Yesu alikishindia msalabani. Kwa nini ukubali kianguke? Kwa nini ukubali kianguke? Maandiko yanasema tunashinda zaidi ya kushinda. Tunashinda zaidi ya kushinda. Na hiyo imani yetu. Niko naongea jambo moja, nikamwambia ase, kwa kweli sijajua mimi wito wangu, lakini mimi ninachojua wito wangu ni kwamba Mimi wito wangu wala sio mchungaji, najijua wito wangu. Mimi wito wangu Bwana ni kwenye masehemu ambayo ni magumu, ndipo ninapomuona Mungu. Ni kwa yaani kwenye masehemu mimi ni wale wakina Danieli ndugu yangu. Kwani Danieli kwa mchungaji? Wetu wana wa Mungu, Danieli kwa mchungaji? Kwa mchungaji. Lakini alikuwa anaitwa mtumishi wa Mungu. Alikuwa anaitwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuna kitu katika maisha yako ambacho Mungu anakutofautisha. Amesema kila kitu. Kuna kitu ambacho, kuna ratiba Mungu ambayo ameizaa katika maisha. Lazima useme mimi nitaolewa. Mimi ni binti bora kuliko wengine. Mimi nimejitofautisha na watu wengine. Mimi sio wa kawaida. Yaani roho ile ya imani ndani yako, ile roho ya kushindana na resistance lazima ndani yako inuke. Lazima ndani yako inuke. Inuke ndani yako, utangaze kwa ulimi wako katika jina la Yesu Kristo. Mazingira hayatanikataa, hali ya hewa haitanikataa, mji huu hautanikataa. Hivi ninavyoonekana naonekana bora kuliko wengine. Biashara yangu inavyoonekana inaonekana bora kuliko wengine. Katika jina la Yesu Kristo, kila kizuizi mbele yangu naamuru kianguke. Yaani huko ndio kushindana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Lazima uwe na roho ya imani. Roho gani ya imani? Juu ya kila ambacho unataka ushinde. Usikubali. Mimi swali langu ni moja tu. Je, una kitu kilichoshindwa? Mtoto wangu bwana ameshindikana. Wewe, huyo mtoto ni wa Mungu. Mume wangu, mwachie Bwana. Hakuna. Huyu Mungu ametoka kwa Bwana. Kila kitu kilichozaliwa na Bwana huushinda ulimwengu. Nasimama katika ulimwengu wa roho kushindisha kilichoshindikana. Yaani ukisimama katika roho ya imani, Mungu wa mbinguni nguvu zake ndani yako zinadhihirika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu, una kitu ambacho unaona hiki kimeshindikana. Una kitu. Biashara mimi nijaribu kuuza, yaani haiwezekani. Mungu alikupa kitu kabisa. Alikushuhudia ndani ya moyo wako kwamba wewe lazima eneo hili utakuwa ni mbobezi. Wewe eneo hili utakuwa bingwa. Wewe katika eneo hili wewe ndio mwenyewe. Lakini unasema hiki kitu mimi Roho ya imani, hiyo imani yako, hiyo imani yako, hiyo imani mbona umeizimisha ndani yako? Imani gani? Hiyo imani ya kushinda, hiyo imani ya kuinuka, hiyo imani ya kuwa mtu mkuu, hiyo imani ya kutawala, hiyo imani yako, hiyo imani yako. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yako. Haleluya. Sikubali. 2025 tunapoingia kwenye maombi, akichwa nitaombea mwaka 2025, kitu chochote ambacho Mungu amekupa lazima utangaze kwa jina la Yesu, hiki kitu kimeshinda, hiki kitu kimestawi, hiki kitu Mungu amenipa hakitakufa. Biashara hii aliyonipa Bwana, hii haitaanguka, haitaharibika katika mikono yangu. Haleluya. Chochote kile hii kimeshinda ambacho Mungu amenibarikia, hiki ni cha kwangu, hakuna wa kukiangusha, hakuna wa kukiporomosha. Lazima usimame kwa roho ya imani, lazima utangaze, lazima useme, utamke, hiki ambacho Mungu amenipa hakuna yeyote wa kukifanya kidumae, hakuna yeyote wa kukifanya kisionekane. Haleluya. Hiyo imani yetu. Yaani Mungu amezaa kitu kizuri katika maisha yako, afu baadaye unasema labda ilikuwa ni bahati tu. Hakuna cha bahati. Kwa Mungu hatubahatishi. Kwa Mungu ni amini na kweli. Kwa Mungu ni hakika ya mambo yote. Haleluya. Katika mji huu ni sehemu ambayo watu wengi hujidharau sana. Mimi nitaweza basi bwana, nitaweza. Tuwaachie hao wakina Kaleju, si akina nani wenye manani yao, tuwaachie hao. Hakuna wana wa Mungu. Chochote kile kilichozaliwa katika maisha yangu, chochote soko la kipawa changu halitadorora. Kila ambacho watu wananiona cha tofauti hakitaanguka. Kila ambacho watawala na wakuu na viongozi wamekiona ndani yangu ni cha tofauti, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, hakitaanguka, hakitaharibika, hakitakataliwa katika jina la Yesu. Usikubali. Anapandishwa cheo baadaye anashuka. Of course Ulimwenguni kuna resistance, kuna resistance, lakini Yohana anasema kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Hii ni imani ya pekee. Hii ni imani ya kushindana. Hii ni imani ya kupigana. Usikubali, usikubali, usikubali. Bwana, hivi ni vya wachache. Hakuna cha wachache. Hivi ni vya, na mimi kwenye wachache nimo. Na mimi kwenye wachache, kama ni wachache na basi na mimi nimo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Duniani kuna resistance. Vitu vya kwetu ambavyo Mungu ametupa. Tunashangaa, hivi mbona kama vile hivi hamna hivi? Hamna, ni vya kwako. Lazima vishinde zaidi ya kushinda. Lazima vionekane katika uso wa nchi. Lazima vionekane katika mji huu ya kwamba hivi vitu ni vya kwetu. Haleluya. Siku hizi kuna crisis sana ya maadili ya watoto. Crisis kubwa. Lakini nasema hivi, hakuna. Hata kama kuna crisis ya maadili ya watoto, yani wa kwako lazima useme mtoto huyu nimepewa na Bwana. Mtoto huyu watoka kwa Bwana. Watoto ni urithi wa Bwana, ni thawabu ya Mungu. Unasema huyu mtoto hatakuwa kero kwangu, huyu mtoto hatakuwa huzuni kwangu. Amen. Ni kweli kabisa, kuna crisis ya maadili sana. Maadili yameporomoka, maadili yameshuka. Lakini usikubali kila kitu kilichozaliwa na Mungu katika maisha yako cha ushinda ulimwengu. Lazima utangazie ulimwengu. Na ninaposema kutangazia ulimwengu, sio kwamba uende kwa kila mtu. Bwana wewe, mtoto wangu, wewe simama wewe kivyako. Natangaza mtoto wangu hata kuwa sehemu ya uovu, hata kuwa agent wa giza, hata kuwa agent wa Lucifer. Mtoto wangu amebarikiwa na Bwana. Mtoto wangu ameushinda ulimwengu. Kila aina ya ushawishi wa kiulimwengu huyu mtoto ameushinda. Haleluya. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu. Tutafanya maombi, tutafanya maombi. Kitu chochote unajishuhudia ndani yako, utangaze 2025, hiki kitu kimeshinda, hiki kitu ni cha kwangu, hiki kitu kimestawi. Biashara ambayo Mungu amekupa, unajishuhudia ndani yako, unasema hii biashara Bwana kama vile nilikosea, wakati Mungu alikupa kabisa, wakati Mungu alikukabidhi kabisa kwamba ustawi. Kwa hiyo taomba, tufanye maombi ya kudeclare. Tutafanya declaration hapa. Amen. Tutafanya declaration kwa muda wa nusu saa. Ndio maana nimekwambia kwamba sitaenda na muda mrefu, lakini nakupa neno la msingi. Chochote kile ambacho Mungu amekupa na kile ambacho kinakuja, sio tu kwamba cha leo, na kile ambacho Mungu anakiandaa, hiki kitu, hilo jambo, ule ukuu, hautashindwa na ulimwengu. Amen.